Na tasimama mbele zenu.
I also want to thank the leadership of Chrisco Church Migori and the entire ministry
Na pia ningependa kuchukua na fursa hii na kushukuru uongozi mzima wa Chrisco pamoja na washirika wote kwa jumla
for giving each and every one of us an opportunity to express himself and also to unleash whatever that God has deposited in each and every one's heart.
kupeana kila mmoja wetu nafasi sawa ya kuweza na hata kujidhihirisha na hata kuyasema yale ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha yake.
I feel humbled before you.
Ninahisi na hata kunyenyekea mbele zenu,
Not that I deserve to share this word,
sio kwa sababu nastahili na hata kushiriki hili neno,
but on the account of the grace of God, I will share this word.
lakini kupitia kwa neema ya Mungu nitaweza na kushiriki hili neno,
Maybe for the sake of the visitors who we have.
labda kwa sababu ya wageni ambao tuko pamoja nao.
The pastor has already mentioned my names.
Tayari mchungaji amekwisha mtambulisha jina.
Apart from my names, I'm also a family man.
Kando na jina lake, yeye pia ni mtu aliye katika ndoa.
I thank God for honoring me with a wife.
Shukuru Mungu kwa kumheshimu hata pamoja na mke,
I thank God for honoring me with children.
na pia hata kuwabariki na watoto.
My wife is somewhere.
Mama kama yuko mahali pale, tafadhali simama.
I think maybe somewhere helping us in Department of Hospitality.
Oh, nafikiri anashughulikia kwa maneno mengine.
We have also our sons here with us, Jeremy.
Pia wako na vijana mahali pale.
Jeremy, you can just lift up your hands.
Haya, tumpigie makofi.
Tumpigie makofi.
Ndio yule Jeremy na tumpigie makofi.
We also have Levi.
Na pia kuna Levi.
Hebu beba mkono. Hebu tumpigie makofi.
Basi ndio yule. Haya, ndio yule Levi.
Amen, amen.
Amen, amen.
I'm so grateful and delighted to be before you.
Nafurahi na sisimuka na takuwa mbele zenu.
And I know God has planned it for me today to share with you His word.
Na ninaamini Bwana ameweza na kupanga niweze na tashiriki hili neno pamoja nanyi.
And I believe this word is going to help each and every one of us.
Naamini ya kwamba hili neno linaenda na tasaidia sote.
Our chief scripture comes from the book of Isaiah
Andiko letu kuu linatoka katika kitabu cha
54, from verses 1 to 3,
Isaya 54 mstari wa kwanza hadi ule wa 3,
talking about enlargement
ambayo inaongea kuhusu upanuzi,
of our tent and also strengthening our cords.
ambayo inaongea kuhusu na hata kupanua mipaka yetu na hata kurefusha na hata kamba zetu.
There are several elements that we have been taught concerning enlargement and strengthening of our cords.
Kuna mengi ambayo tumefundishwa na hata kuhusu na hata kupanua mipaka yetu na hata kutia na hata nguvu na hata kamba zetu.
We have been taught the issue of enlarging in areas of knowing God.
Na tumefundishwa na hata kuhusu na hata kupanuka katika eneo la kumjua Mungu zaidi.
We have been taught to enlarge ourselves in the area of forgiveness,
Na pia naye tumefundishwa na hata kuhusu na hata kupanuka katika eneo ya hata kusamehe,
the area of love,
katika eneo la kupenda
the area of commitment to the things of God.
na hata kujitolea kwa vitu vya Mungu.
And I feel in my heart that also enlarging ourselves and strengthening ourselves in the areas of knowing and understanding people around us is also very important for us to move to another level.
Na ninahisi ya kwamba ni vyema pia hata tunapoenea ama tunapopanuka katika maeneo mengine, ni vizuri tukapate kujua wale ambao wako karibu na sisi.
It is good to understand. It is good as much as it is good to understand God and know God.
Ni vyema kuweza na hata kumjua Mungu na hata kumwelewa zaidi.
It is also good to know people who are around us.
Na pia ni vyema pia kujua na hata wale watu ambao karibu na sisi.
It is also good to understand these people.
Ni vyema tukaweza na hata kuelewa na hata watu.
I just want to start by saying that God destined each and every one of us for success.
Na ninataka nianze kwa kusema kwamba kila mmoja wetu Mungu alikusudia tukaweza na hata kufanikiwa.
God has destined each and every one of us to move to another level, level of greatness.
Mungu amekusudia kila mmoja wetu tukapate kuinuka katika kiwango kingine cha kufanikiwa na katika kiwango cha ukuu.
God has destined that
Watu tuweze na kuinuka katika kiwango kingine cha ukuu.
God has destined that job that you may move to another level.
Na Mungu amekusudia kwamba hiyo kazi unafanya ikaweza na kupanuka katika kiwango kingine cha ukuu.
God has destined for you for that ministry to move to another level.
Na pia amekusudia hiyo huduma iko ndani yako ikapate kupanuka katika kiwango kingine.
God has destined that family to be great in the land.
Na hata hiyo familia yako Mungu amekusudia ikapate kuwa kuu katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
So God has destined each and every one of us for greatness.
Kwa hivyo Mungu amekusudia kila mmoja wetu tukaweza na kuwa watu walio wakuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Is there somebody getting me?
Je, kuna mtu anayenipata?
So we are destined for greatness.
Kwa hivyo tumekusudiwa na hata makuu, tumepangiwa mambo makubwa makubwa.
We are destined for greatness. Our children are destined for greatness.
Na hata watoto wetu wamekusudiwa kuwa watu wakuu.
Watoto wetu hawatakuwa tu watu wa kuombaomba. Ile business yenye uko nayo sio ile business ile kidogo kidogo ya shilingi 5. God wants to move you to another level.
Mungu anataka aweze kukuinua katika kiwango mwingine cha ukuu.
And understanding people around us is very important.
Na kuelewa watu ambao wako karibu nasi pia ni muhimu.
Because we cannot wish away people outside our lives.
Na wala hatuwezi hata kupuuzia watu katika maisha yetu.
Always we need people in our lives.
Maana kila wakati tunahitaji watu ndani ya maisha yetu.
We need to be with people. We need to be connected with people.
Tunahitajika kuwa na watu. Tunahitaji na hata kuunganishwa na watu.
We need people to connect us.
Tunahitaji watu kutuunganisha na watu wengine.
People need us to connect them to another level.
Na watu wanatuhitaji tukaweza hata kuwaunganisha kwa watu wengine.
So understanding and knowing people around us is very important.
Kwa hivyo kuelewa na hata kujua watu ambao wako karibu nasi ni vyema zaidi.
Because they will determine how far you will go.
Kwa sababu wao ndio wataamua utafika mbali kiasi gani.
They will determine how far I will go.
Maana wataamua utafika umbali kiasi gani.
Because they always influence me in one way or the other.
Maana kwa njia moja ama nyingine wana nguvu ya kuathiri maisha yako.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The Bible says that bad morals corrupt good morals.
Biblia inasema tabia mbaya huchafua tabia iliyo mzuri.
So I want to discuss some four groups of people.
Kwa hivyo nataka niweze kuongea kuhusu viwango vya watu wanne.
I want us to learn some four groups of people
Tukaweza na kujifunza na hata kuhusu viwango vinne vya watu ambayo wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, yanipasa nikapate kuwaelewa.
that you as a Christian, I as a Christian, I need to understand them. I need to know how to handle them.
Yanipasa nijue jinsi gani ya kuchukuana na wao.
And I thank the Word of God.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake.
The Word of God comes to cleanse us, to cleanse us.
Neno la Mungu linakuja kutusafisha.
The Word of God comes to increase us in knowledge.
Na neno la Mungu linakuja kutuongeza hekima.
The Word of God comes to increase us in understanding.
Na tulituongeza hata katika maarifa.
And that is why we come to church.
Na ndio sababu tunakuja kanisani.
Ndio sababu unakuta ukikaa sana bila kukuja kanisa, kurudi kanisa tena inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. So be very careful.
Amen.
Ukikosa kuja kanisani siku ya kwanza, be very careful.
Uwe mwangalifu kabisa.
Because unajua pastor alisema kitu kingine hapa, I got that thing.
Na nilipokea hilo kitu kutoka kwa mchungaji.
Unajua huko nje kuna maneno yenye inakupiga kila mara. So usipokuja kanisani na neno la Mungu ikuoshe, utaendelea kuchafuka. Ukikaa wiki moja, wiki mbili, wiki ya tatu, kukuja kanisa utakuwa umechafuka na kukuja kanisa itakuwa ngumu. Wangapi, how many of you bear me witness?
Ni wangapi wanatoa?
So it is good to come to church that you may be cleansed.
Kwa hivyo ni vyema kuja kanisani ndiposa ukaweze na kutakasika.
Kuna vitu huwezi ukafanya if you don't hear the word of God, if you don't have the understanding of the word of God.
Kuna vitu ambazo huwezi kufanya usipokuwa na fahamu neno la Mungu.
So we have three groups of people that I want us to look at.
Samahani, kuna viwango vinne vya watu ambao ningependa niweze kuongea kuwahusu.
Four groups of people, four groups of people. The first group of people are wicked people.
Kikundi cha kwanza ni watu waovu.
We have, let's look at the book of, sorry. Let us look at the book of Proverbs 14:13.
Tutaweza hata kuangalia kitabu cha Mithali 14.
Proverbs 4, 4:13 to 19. Then we'll also look at the same Proverbs 6:16 to 18. Then we'll leave it with Psalms 37:32. So let's start with Proverbs chapter 4, verses 13 to 19.
Haya, tutasoma kitabu cha Mithali 4 kuanzia 14 hadi 19.
You can read for us.
Haya, kitabu cha Mithali 4:14 hadi 19 inasema hivi kwa Kiswahili: usiingie kuanzia mstari wa 13, kumradhi, mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaende zako. Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho.
Let's read verses 16. For they cannot sleep unless they have caused trouble or vexation. Their sleep is taken away unless they have caused someone to fall.
Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu.
Then let's go to Proverbs 6:16.
Alafu tugeukie kitabu cha Mithali 6:16
16 to 18.
hadi 10 na mstari wake 18 inasema hivi, Mithali 6 kuanzia 16 hadi 16 hadi 18.
Let's someone to read.
Kuna vitu sita anavyochukia Bwana, naam viko saba vilivyo chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo iwazayo mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu.
We can stress on verses 19 or verses 18. A heart that manufactures wicked thoughts and plan, feet that are swift in running to evil.
Ya tunasisitizia mstari wa 18 ambayo inasema tena kwa Kiswahili, moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu.
So let's look the book of Psalms
Na pia tuweze na kuangalia kitabu cha Zaburi
37:32.
37 20, 37 37 mstari 33.
37:32. So
Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha.
inasema, the wicked lie in a wait for the righteous and seek to put them to death. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
I started by saying that God has destined each and every one of us to succeed.
Nilitangulia nataka kusema kwamba kila mmoja wetu Mungu ametupangia mambo mazuri tupate kufaulu.
I don't want to say that we have wicked people here.
Na pia ninajua ya kwamba pia kuna waovu wanaotuvizia,
But the enemy uses the people of God to perform or to make his work succeed.
na mara mingi adui hutumia watu wa Mungu kufanikisha hata mipango yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
All of us are people of God.
Sote sisi ni wana wa Mungu,
But Satan will always use my sister, my brother, my children to perform wickedness against my destiny.
lakini adui atatumia ndugu yangu, dada yangu, watoto wangu kuweza hata kufanikisha hata maovu.
So it is good to understand me as an individual.
Kwa hivyo ni vyema uweze hata kunifahamu kama mtu binafsi,
Which spirit is operating in me?
yule roho afanyaye kazi ndani yangu,
Which spirit is it that is operating within me?
na Ya kwanza ni watu wasio makinika.
They are constant liars.
Ni watu ambao kila wakati ni wamejaa uongo,
They plot evils against the people of God.
wanapanga maovu kila wakati kinyume cha wana wa Mungu
They plot evil against the children of God.
na kuongea mabaya kinyume ya wana wa Mungu,
They also distort reality.
na pia ni watu ambao wanaharibu na hata ukweli.
The Bible says that you are wonderfully and fearfully made.
Biblia inasema umeumbwa katika njia mzuri na kuogofya,
They will tell you that you are not worthy.
na wanakuambia kwamba wewe haustahili,
They will tell you that you cannot succeed.
wanakuambia kwamba huwezi faulu kamwe,
They will tell you this thing, we have tried it.
watakwambia kwamba hii kitu hata sisi tumeijaribu.
They will tell you this thing, I've tried it for several years.
Watakwambia, watakuvunja moyo na kuambia kwamba hii kitu nimejaribu miaka mingi.
That is a wicked person.
Hiyo ni mtu muovu, ni mtu ambaye uongo kila wakati na kuchafua na hata ukweli.
He is a constant liar. He distorts reality. He is also a manipulator. He wants to control you.
Ni mtu ambaye anataka na hata kukuzungusha zungusha,
He wants to control your actions.
na anataka na hata kuweza na hata kuongoza na hata tabia zako, na anataka na hata upoteze na hata uwezo wako,
He doesn't want you to release your potential. He wants you to operate within his powers.
na kuweze, anataka wewe uweze kufanya kazi hata katika himaya yake.
So a wicked person is manipulative.
Kwa hivyo mtu muovu ni mtu wa kuchezesha watu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Then they also avoid responsibility. They don't want to take responsibility.
Alafu ni watu ambao hawataki hata majukumu, wanaepuka, hawataki kujukumika.
They don't want to take responsibility. Wicked people also disregard God. They don't accept God.
Na watu waovu hawatambui Mungu,
Then they also have the tendency to do evil.
na ni watu ambao kuna mazoea ya kufanya maovu, hawapendi hata kufanya yaliyo mema,
They don't want to do good. They like to do good. They like to do bad.
wanafurahia katika kutenda mabaya,
Their thoughts are marked by traits that are deceit,
na mawazo yao kila wakati imejawa na hata maovu, chuki na hata kiburi.
hatred, and also pride. So these are people around us.
Na hawa ni watu ambao wametuzunguka.
The next group that we have,
Na kikundi kingine cha watu tulionao,
because I don't want to be here for a long time, I want each and every one of us to get this information up to the end.
maana yangu sitaki kukua hapa muda mwingi, natamani ya kwamba kila mmoja wetu apokee hili hadi mwisho wake,
Because I feel in my heart when we get to understand people around us,
maana ninahisi ndani ya moyo wangu tukiweza kujua watu wote karibu na sisi tutaweza kufika mbali, tutaweza hata kufika mbali.
then we'll be able to exploit. We'll be able to exploit. We'll be able, because the Bible this year, we have been encouraged to extend.
Maana mwaka huu tumehimizwa tukaweza hata kuenea,
We have been advised to move, whatever that we are doing, we need to move to another level.
maana tumeshauriwa yote ambayo tunafanya tukaweza hata kuenea kiwango kingine.
If my prayer life was a prayer of 1 minute,
Kama maombi yangu ilikuwa ni dakika moja,
we need to move to another level.
yatupasa tuende kiwango kingine.
If my level of commitment was only on a Sunday,
Kama kiwango changu cha kujitolea ilikuwa ni siku ya Jumapili peke yake,
then I need to have constant fellowship with God.
na ninahisi kwa hivi sasa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu kila wakati, lakini utagundua ya kwamba ukiwa na watu kando yako
But you will find that if you have these people in your life, you will not exploit, you will not move to another level.
hautaweza hata kusonga umbali wako kwa
So we also have the next group is ignorant people.
kikundi kingine ni watu wasio na ujuzi, wasiojua,
Or naive. They are naive people.
watu ambao hawajui mengi,
They don't know much. Those are their characteristics, as Elder said.
hawajui mengi,
They don't know much.
hawajui mengi,
They are not experienced. They are immature.
hawana uzoefu mwingi, hawana
They are simple-minded people.
ni watu ambao wako na mawazo duni,
And these are the people who are so dangerous in our life.
na hao ndio watu ambao ni hatari sana kwa maisha yetu.
They are like a book or like a notebook which has not been written anything.
Ni kama daftari ambayo iliandikwa kitu yoyote,
They are easy to deceive
na ni watu wepesi sana na hata kuwadanganya,
because they don't have the information.
maana hawana
They are easy to be deceived.
nata maneno. Watu ni ambao ni rahisi sana hata kuondoka katika ukweli.
They do not see any danger and hide themselves.
Hawezi hata kuona hata hatari wakaweza hata kuepukana nao.
Then they believe also in anything that is seen. They believe on anything.
Wanaamini yoyote ambao wanaiona.
So why is this person very dangerous?
Mbona huyu mtu akawa ni hatari?
This person can be used
Maana huyu mtu aweza kutumika na hata kukuingiza katika dhambi.
to lure you into sin. They can be used to lure you even into death trap.
Thing I'm talking about.
Sijui kama umesikia hayo yote ambayo nimeongea,
Mtu tu mzuri anakuwa lured into death trap within not knowing. But the person who is being used is the person mwenye anamjua.
ya kwamba mtu ambaye ni mzuri kabisa anaongozwa hata katika mahali pake wa kufa, na yule anayemuongoza ni mtu ambaye anamjua.
And you find that once they have done this, they come to regret.
Na unagundua ya kwamba baada ya hata kutekeleza mambo kama haya wanaishi
They start to ask themselves, kwa nini nilifanya hili jambo?
maisha ya kujuta. Ni kwa sababu gani nilifanya hivi vitu? Anajiuliza,
Because they are naive, they are immature, they are inexperienced.
kwa sababu ni watu wasio na uzoefu wa kutosha.
Then, thirdly, we have shellfish people.
Na kingine tena, kikundi cha lingine cha watu ni watu ambao wanajipenda, watu wa binafsi.
We can read the book of James.
Na hiyo tutaweza hata soma katika kituo cha kitabu cha Yakobo.
Under naive, for those who are writing, you can write, note the book of 2 Corinthians, just a little bit. Under naive people, ama ignorant people, you can note the book of 2 Corinthians, chapter 11, verses 3.
Kwa wale ambao wanaandika katika mahali pale kuhusu watu wasiojua na vingi, kitabu utaweza kuandika kitabu cha Korintho wa pili 11 mstari wa 3.
And we also have Romans 16,
Na pia tuko na kitabu cha Warumi 16
16, 17 to 18.
mstari wa 17 hadi 18,
And Proverbs 27 and verses 12.
na Methali 27:12 vile vile.
And I feel this we can read 2 Corinthians before we go to shellfish people.
Na hisi ya kwamba hii tunaweza hata isoma kitabu cha
Let's read this because this is the only time we have. Let's just read them so that we understand a little bit what the word of God. 2 Corinthians chapter 11, verses 3.
wacha tuisome hili hata katika hicho kidokezo cha watu ambayo hawajui mengi, maana ndio muda tulionayo iweze hata kutusaidia. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 3 inasema hivi: lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo.
The Bible says, but I am fearful lest that even as the serpent beguiled Eve by his cunning, so your mind may be corrupted or seduced from wholehearted and sincere and pure devotion to Christ.
Amen.
So let's also look at the book of Romans. Romans, let's also read that book of Romans.
Na pia tuweze na kugeukia hicho kitabu cha Warumi, ni muhimu.
It's important. Romans 16, 16, 17,
Warumi 16 mstari wake ni ule wa 17.
16, 17, and 18. You can read it for us.
Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
Yes. Yes. Amen. Amen. Then lastly, Proverbs 27.
Hatimaye hicho kitabu cha Mithali 27.
27, verses 12.
Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia.
So we have naive people, we have ignorant people.
Kwa hivyo tuko na watu ambao hawajui mengi,
So the Bible requires, or God requires to understand these people, and we are just going to see after this how we need to deal with these people.
na Bwana anataka tuweze hata kufahamu ya kwamba tuko na aina ya watu kama hao, na hatimaye tutaweza hata kujua ya kwamba tutaweza kujiepusha na watu kama hao namna gani.
So the third group that I also want to see is, I want us to see is Selfish people.
Na kikundi cha watu namba tatu ambayo ningependa tuweze na kuangazia ni kikundi cha watu ambao ni ambao wanajipenda, watu wa binafsi.
So let's read the book of James.
Tuweze na kufungua waraka wa Yakobo,
James chapter 3, 16,
kitabu hicho cha waraka wa Yakobo 3 mstari wake ule ni 16
18 up to 18.
hadi 18.
You can just read it, 16.
Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo mchafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So we also have selfish people.
Haleluya. Kwa hivyo pia tunao kikundi cha watu ambao ni wa binafsi.
So they only desire what belongs to them.
Kila wakati tamanio lao ni yanawafaidi.
They also only want to see whatever that belongs to them.
Wanatamani, wanapendezwa tu na vitu ambazo ni za kwao,
They cannot harm you when you have nothing.
na hawana maneno na wewe kama huna lolote.
If you don't have anything, if there's nothing that you are offering, they have no problem with you.
Kama huna lolote la kutoa, hawana shida na wewe.
They also only also seek their own interest.
Na kila wakati wao hutafuta na kufurahisha wao, wala hawana shughuli kutafuta na hata shughuli za wengine,
They don't seek the interest of others. They also don't have the spirit of serving others.
na hawana ule roho wa kutumikia wengine.
So how do we deal with these three people?
Kwa hivyo tunafanyaje kazi? Tunafanya kazi aje na watu kama hawa?
How do we deal with these people?
Tunakabiliana aje na watu kama hawa?
The first thing that we need to do as believers,
Jambo la kwanza ambayo tupaswa tukaweze fanya kama waaminio,
because first I said that these people, you cannot wish them away.
kwa sababu nilitangulia kusema kwamba hawa watu hatuwezi hata kuwafukuzia mbali.
You cannot throw them away. They are always around us.
Ni watu ambao kila wakati wako karibu nasi, karibu na sisi, wako kila wakati.
They are always within us. So you cannot wish them away.
Kwa hivyo huwezi hata kuwafukuzia mbali,
You cannot live without them. You will always interact with them.
hauwezi hata kuishi pasipo wao.
So you need to understand how to deal with them.
Yapasa uweze hata kujua jinsi gani kukabiliana na wao, na hata unapoelekea kufikia utambulisho wako, ya kufaa uweze hata kujua jinsi gani kukabiliana na wao.
Even as you push towards your destiny, you need to understand how to deal with them. The first thing you need to examine yourself.
Jambo la kwanza inafaa ukaweze hata jichunguze,
Check yourself.
ukaweze hata kujichunguza,
Because sometimes maybe the problem is you.
maana muda mwingi labda pengine shida ni wewe.
Because the Bible tells us that we should not judge.
Maana Biblia inasema kwamba tusiwe wepesi kuweza hata kuhukumu wengine,
We should not judge people. But first we need to judge ourselves.
tusiwe watu wa kuhukumu wengine,
We need to check and examine ourselves.
lakini hatupasa tukaweze hata kujihukumu na
Is there any wickedness in my life?
uangalie kama je, kuna uovu wote ndani ya maisha yangu.
Is it me who is selfish?
Je, ni mimi tu ndiyo niliyo na ubinafsi, ama ni mimi ndiyo nisiyo na ujuzi mwingi?
Is it me who is naive? Ni mimi ndio niko na shida ama ni yule ndio ako na shida? So the first thing you need to examine yourself.
La kwanza ambayo inakupaswa kufanya ni kuweza hata kujichunguza.
Then the second thing, you need to love these people and pray for them.
Lingine ni kuanza na hata kupenda watu na kuwaombea.
God has called us to pray for His creation.
Maana Mungu ametuitia kazi ya kuombea na hata uumbaji wake.
God has called each and every one of us to pray for one another, whether born again or not,
Kila mmoja wetu tumeitwa na Mungu tuweze na hata kuombea kila mmoja wetu, wawe wameokoka ama hawajaokoka,
whether wicked or righteous, to pray for every person.
wawe waovu ama wenye haki, kuombea kila mtu.
When we pray for them, then we fulfill the word of God.
Tukiwaombea basi tunatimiza na neno la Mungu,
We fulfill the word of God in our lives and also in the life of those people.
tunatimiza neno la Mungu ndani ya maisha yetu na hata katika maisha ya watu.
So we need to pray for those people.
Kwa hivyo ni vizuri tuwaombee na kuwaonyesha upendo.
We need to show them love. Yes, they are doing that. Yes, they are doing what is not right.
Ndio wanafanya sio mzuri, ndio ni wa binafsi, ndio hawajastahili mbele ya Mungu, lakini hatupaswa tukaweza kuwapenda.
Yes, they are selfish. Yes, they are not worthy before the Lord. We need to love them. The next thing is to speak to God.
Lingine ni kuweza na kuongea na Mungu na kuweza na kunena na Mungu
Honestly speak to God about these people, about the evil.
na hata kuhusu wa watu na kuhusu na maovu wanafanya.
Tell God.
Ambia Mungu, ongea na Mungu,
Speak to God. Ask God to intervene.
muulize Mungu akaweze ingilia kati,
And with sincerity and honesty, God will intervene.
na hata katika uwazi na usafi wa moyo Mungu Ingilia kati
Then trust God that God will carry out his pure justice.
na uamini ya kwamba Mungu ataweza hata kufanya iliyo haki yake.
Ask God, allow God, allow God and trust Him that He will carry out His justice.
Ulize Mungu, uliza Mungu, uamini Mungu na kumruhusu Mungu ya kwamba ataweza hata kutimiza hata yaliyo haki yake.
I want to move to the fourth group of people.
Nataka niweze hata kusonga kwa kiwango cha wanne.
Yes, there are people who are wicked.
Ni kweli kunao wale ambao ni waovu,
There are people who are naive.
kuna wale watu ambao hawana, kunao wale ambao watu ni ambao wanajipenda, ila ningependa niyajulishe kila mmoja wetu hapa ya kwamba kunao watu wasio wazuri, tunao watu ambao ni watu wa kweli, watu ambao wanapendezwa na ukweli,
There are people who are selfish. But I want to tell each and every one of us here that we also have sincere people. We have sincere people. We have honest people. We have people who love.
tunao watu ambao wanapenda, watu ambao wanajali,
We have people who care. There are people who, when you are with them, sincere people, when you are with them, you will feel their love.
watu ambao ukiwa pamoja na wao, watu ambao ni wa kweli ambao uko karibu na wao, utahisi hata ule upendo, utahisi hata ule ukaribu wao.
You will feel their concern about you. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana, amina.
You see, there is this saying that dunia watu ni wabaya. People are not good.
Ya kwamba dunia kumejaa uovu,
But I want to tell you, there are also sincere people.
lakini ningependa kukuambia pamoja na watu waovu kuwa wengi, watu wazuri pia wapo.
There are people that God will bring to you who are sincere.
Kuna watu wazuri ambao Mungu atakuletea, ambao ni watu ambao ni wa kweli, ambao ni wawazi kabisa kwako, ambao watakupenda kabisa kwa kweli, watakupenda hata na katika hali yote ile.
They are sincere and genuine with you. They will love you. They will love you no matter what comes. What are the characteristics of these sincere people?
Tabia gani ya wale watu ambao ni wa kweli?
They bring consolation.
Wanaleta hata faraja.
When you are with sincere people,
Ukiwa na watu walio wa haki wa kweli, wataleta faraja, utahisi hata hiyo amani.
you will feel at peace. They will always bring freshness within you.
Wataleta hata ule upya hata katika maisha yako,
They will bring freshness within you.
na wataleta hata ile wataleta uponyaji.
They will bring healing. Sincere people bring healing, even without medicine.
Watu walio wa haki wanaweza kuleta uponyaji hata bila dawa, maana wanaleta hata amani katika maisha yako,
Because they bring peace to you. Because they bring peace to you. They bring a breath of fresh air.
wanaleta hata pumzi msafi,
And you feel like moving and seeing another day.
na unahisi hata kupewa nguvu hata kuweza kuona siku nyingine.
I see that sitakuwa hapa for a very long time.
Yes.
And I feel in my heart there are prayers that we need to make as people of God.
Na ninahisi kwamba kuna baadhi ya maombi ambayo yatupasa tufanye kama wana wa Mungu.
Maybe we have not reached our destiny because of we have failed to handle these four people in our lives.
Huenda tumekosa kufika katika hatima yetu kwa sababu hatujatambua hata watu wanne ambao tumeweza kuongea.
Wicked people, naive people, selfish people, you cannot fight them.
Watu waovu, watu ambao wasiojua vitu, watu wa binafsi hawezi kupigana pamoja nao.
You cannot fight them.
Hawezi kupigana pamoja na wao.
It is only God who can fight on your behalf.
Ni Mungu tu ndiye anaweza kupigana kwa niaba yako.
Some of us, we have met sincere people who are ready to help us.
Baadhi yetu tulikutana na watu wa kweli ambao wako tayari kutusaidia,
But how we handle them at times
lakini jinsi tunavyowachukulia wakati mwingine
has deterred us from reaching our destiny.
imetukosanisha na hata kufika katika hatima yetu.
God has connected us to people who are to lead us to our destiny.
Bwana ametuunganisha na watu ambao walikuwa watufikisha hata katika hatima yetu,
And sometimes we have not realized that.
na wakati mwingine hatujakuwa wepesi hata kufahamu hilo.
So I just want us just to make this prayer. This is the prayer I'm making before the Lord.
Na ninahisi kwamba tuweze na kufanya hili ombi mbele za Mungu
That Lord, if there could be any wickedness in my life,
ya kwamba Bwana, iwapo kuna uovu wowote ndani ya maisha yangu,
that nimeroga watu wa Mungu, Mungu nisamehe.
amen,
Mungu, kama kuna hali in my life there are some aspect of selfishness,
ya kwamba kama kuna chembechembe ya ubinafsi na hata ubinafsi na hata kule kutojua kwingi,
some level of ignorance, Mungu nisamehe. And I want to ask God, God will Sincere people in my life.
Mungu, Na nimuombe Mungu aweze hata kuleta watu walio wa haki, watu ambao ni wa haki katika maisha yetu, watu watakaotuwezesha kiwango kingine, watao kunionyesha hata njia,
God release sincere people in my ministry. People who are going to help me to move to another level. People who are going to show me the way. People who are going to lead me sincerely in love.
watu ambao watanielekeza hata katika upendo, watu walio wa kweli.
Honest people. How many want to make those prayers?
Ni wangapi wangetamani hizo maombi?
I just want to call our pastor just to come in.
Tunaomba tu mchungaji wetu
I feel that God, I just want to, Mungu, God just release honest people in my life.
kwamba Mungu aweze na hata kuleta watu wa kweli ndani ya maisha yangu, watakaonisaidia, watu watanielekeza hata katika hatima yangu.
People who are going to lead me into the ministry. People who are going to lead me towards my destiny. And I just want also to say this thing.
Na ningeomba niweze na hata kusema hili,
There's no way God will release sincere people in your life when you are wicked.
na hakuna jinsi Mungu atakavyoleta watu wenye haki kama wewe mwenyewe ni mwovu,
There is no way God will release sincere people in your life when you are naive and you are selfish.
na hakuna jinsi Mungu atakavyoleta wenye haki kama wewe binafsi ni mtu mwenye unapenda binafsi na wetu ambao haujui vitu vingi.
God will only release sincere people when you are also sincere.
Mungu ataleta watu wenye haki kama wewe binafsi
God will release honest people to you when you are also honest.
na ukiwa mtu wa ukweli, ndio Mungu ataleta watu wa ukweli.
Na Mungu awabariki.